Naam.
Tutarajie nini katika hii dua? Itakuwa endelevu ama ni leo tu ama kila ambavyo mtahisi Simba inastahili kufanyiwa hivi?
Dua itakuwa endelevu tutakapohisi kwamba tunafanyiwa dhuluma kama hizo, itakuwa endelevu, hatutakwamia hapa hapa.
Tulizungumza na Shabani ambaye ni mwenyekiti wa hapa, akasema amejaribu kuomba utaratibu au kuwashirikisha viongozi wakagoma kuja hapa.
Ndio, ndio,
Dalili ya viongozi kugoma si nzuri kwa picha ya mashabiki.
ndio.
Kwako wewe pia inakaaje?
Hilo kakangu ndo halitaki tochi. Huyo alokuwa hakupendelea hivyo ndo mwenyewe huyo tayari keshajijua na anaogopa hiki kitu cha Albadiri, kwa sababu Albadiri haimwachi mtu. Hilo ukitaka usitake, inatafuta nani anofanya vitendo hivi, basi sawa, itamkumba tu.
Kwa hiyo hapa swala letu linaanza kwenye majira gani?
Hapa bwana, swala letu litakuwa usiku kucha, tunaanzia kwenye saa 6 mpaka asubuhi,
Yaani saa 6 mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi. Kwanza tunaanzia kisomo, kisha tunaendelea na hiyo dua, hiyo Albadiri yenyewe. Mwanzo tunaanza dua, tukisha Albadiri. Hatulali leo sisi.
Baraka kutoka Unguja kwa wazee wenzio zikoje huko?
Baraka ziko vizuri, liko tawi la hatutetereki amani, nalo linakesha kama sisi hivi tunavyokesha sasa hivi huko Zanzibar.
Kumbe si hapa Dar es Salaam hadi visiwani.
Sio hapa tu, sio hapa tu, hadi visiwani ndugu yangu.
Mzee, nataka utusaidie. Simba imefikia hatua ya kusoma kisomo cha Albadiri kwa sababu kuna mambo wanaamini hayako sawa.
Sawa sawa.
Ni mambo gani umeyaona Simba hayako sawa, yanawaumiza na mmeona mumwangukie Mungu sasa?
Ndio. Ndio.
Ni vitu gani vinaiumiza Simba?
Sawa sawa. Kitu ambacho kinatuumiza Simba na tunashangaa kwa mpira hapa Tanzania, hapana timu inayocheza mpira kama Simba. Lakini inafika hadi yule mchezaji anabakia na goli vyuma vitupu vile pale na anashindwa kufunga. Kwa hiyo imani yetu sote wana Simba Tanzania na Afrika nzima tunaamini kwamba kuna watu wanatuhisibu.
Na kwa maana yake Simba mmefungwa mara 6 na mtani wa jadi, maana yake ndani yake kuna kuhujumiana au kuna kutendwa vibaya.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo Simba sio dhaifu kwa Yanga,
Kabisa.
ila mnafanyia mambo ambayo leo mnataka kuyamaliza.
Sawa sawa, tunataka kuyamaliza hapa. Na hapa tukisha kuyamaliza kwa uwezo wa Allah, tutaonekana huko mbele nini kinatokezea na watu wataamini kama kweli hao walikuwa wanahujumiwa.
Mmekosa ubingwa mara 4 mfululizo miaka 4.
Ndio.
Na nyie pia ni kwa sababu kuna mambo ya kupandikizwa kwenye timu yenu.
Yapo. Yapo, na ndo sababu ndo hiyo, kwa sababu yako pande zote. Wewe kama unaangalia ule mpira, sisi tunacheza mpira mwingi, lakini wale wenzetu wamewekeza yani mpaka kwa waamuzi ndugu yangu. Ukiuangalia ule mpira sasa wenyewe wewe utaamini kama hawa wanahujumiwa.
Yanga wanahujumu.
Wanahujumu wamo. Na wao wamo.
Kwa Yanga mnawasomea pia hapa leo.
Sasa tunawasomea wa Simba.
Leo mnapiga vyuma vya Simba.
Tunawasomea wa Simba kwa sababu hao wa Simba ndio chanzo wanaoshirikiana na hao.
Ndani ya Simba humo kuna mtu anaitwa jasusi.
Jasusi, jasusi, mmekusikia? Kuna mtu yuko jasusi, tunasikia sikia Simba kuna pandikizi kutoka kwa watani zenu wa jadi, mtu ambaye anavujisha siri za Simba kwenda kwa watu wengine.
Jasusi. Ndio anaitwa jasusi.
Leo pia shughuli yake inakwenda kumalizika leo.
Hapa hapa kila kitu kinamalizikia hapa leo. Sisi tumetoka Zanzibar Makunduchi, amini, tumepanda gari, tumepanda boti, tumefika hapa, tumefuata hili tu.
Kwa hiyo baada ya dua hii tutegemee Simba kwenda kuchukua ubingwa?
Rabia kipenda, haina shida.
Una kauli gani kumwambia jasusi?
Jasusi. Jasusi mimi ningemuomba kwa usalama wake. Hapo alipofanya tumemsamehe. Lakini atakapofanya tena, yeye na mashehe wa Albadiri hatoki.
Atakofanya tena?
Hatoki yeye na mashehe wa Albadiri.
Baada ya hapa mwezi wa 3 kwenye mechi ya dabi tutegemee Albadiri ya dabi ama Albadiri hii itakwenda kufanya kazi mpaka kwenye dabi?
Hii inafanya kazi, hii hakuna nyingine, hii ya leo.
Kwa maana Yanga anapigika mwezi wa 3.
Kabisa kabisa.
Basi itakuwa furaha Yanga, furaha Simba. Hongereni sana.
Inshallah. Asante sana.